Wamesema ati siku ya Saba Saba, tarehe 7 mwezi wa 7.
Yesterday Raila Odinga alikuwa amesema kwamba ataelekea ama ataongoza vijana waelekee upande wa Kamukunji, na hiyo yote ilikuwa ni kuhijack njama za vijana za kuprotest. Unaona watu wangu, because Raila Odinga is a conman. Na today Raila Odinga convoy imeweza kublokiwa ili asijaribu kuelekea upande wa Kamukunji, because ukiangalia vizuri barabara zote zimefungwa, wanapolisi wako tayari kukabiliana na Gen Z. Because now William Ruto alikuwa amejipanga ya kwamba kuna Gen Z ataingia upande wa town kuanza kufanya protest, because wanaanza protest vizuri, then wanapolisi wanaingilianga kati kuanza kukabiliana na wao, and that's why unaonanga clash zinaanza kati ya Gen Z pamoja na wanapolisi. Unaona watu wangu? So Raila Odinga unajua is a con man. Jana alisema hii story, sikiza.
Kamukunji tomorrow, because if you're talking about protesting, you are protesting, where is this protest going to start and where is it going to? My view would be the road should lead to Kamukunji. And then in Kamukunji, people meet there and pass a resolution. Uwanja wa Kamukunji ni muhimu sana kwa taifa letu. Tukiongea juu ya Sabasaba mpaka tuongee juu ya Kamukunji. Na hapa ndipo mimi napendekeza ya kwamba Wakenya wakutane Kamukunji.
Odinga katika kumbukumbu ya Sabasaba anasema kuwa wale waliokuwa katika mstari wa mbele kuandaa mkutano huo walitiwa mbaroni siku chache kabla ya Sabasaba. Charles Rubia, Kenneth Matiba, Raila Odinga wakiwa miongoni mwa wale waliokamatwa.
Rubia and Matiba were arrested on the 2nd of July. And me, I was now arrested on the 4th of July. I will go to Kamukunji to remember those who have passed on.
So Raila Odinga akifika pale Kamukunji na vijana, then Raila Odinga akifika pale ataanza kuwastia time jinsi ambavyo amezoea kufanya. Na hiyo wakati utakuwa unaelekea kukamilika, utashtukia ni 6 imefika na Gen Z wajaingia upande wa CBD. And that's why yesterday walikataa kwamba wao hawawezi endana na Raila Amolo Odinga upande wa Kamukunji, because hii ndio maandamano ya Raila Odinga. Angalia.
Twende kazi DJ.
Mombasa, Mombasa, Mombasa DJ. Mombasa. Mombasa, coach, Mombasa. Mombasa DJ. Mombasa.
Wangapi wako tayari?
Jeshi la baba. DJ, jeshi la baba. Jeshi, DJ. Jeshi la baba. Jeshi la baba.
DJ, weka ngoma ya baba, twende kazi.
Jeshi la baba.
Mombasa tunayo hatuna?
DJ.
Maandamano tunayo hatuna? Maandamano tunayo hatuna? Twende kazi. Tuimbe pamoja Kamukunji, twende.
Haya, baba ndio huyo. Jeshi la baba DJ. Jeshi la baba DJ.
Weka jeshi la baba.
DJ.
Jeshi la baba selector.
Jeshi la baba.
Twende kazi DJ, iko nini? Wapi shangwe na vigelegele Kamukunji? Junior, jeshi la baba. Jeshi la baba Junior. Twende kazi, iko nini Kamukunji? Wapi shangwe na vigelegele Kamukunji? Kama unapenda baba weka mikono juu. Kama unatambua baba weka mikono juu. Weka mikono juu, twende kazi. Twende kazi, iko nini? Kama unapenda baba weka mikono juu.
Kana kama the legit. Twende kazi. Twende kazi kunini? Leo ni ile.
Maina Njenga, tunamuona Maina Njenga pia hapo. Jeshi la baba DJ. DJ.
Selekta, shikilia kidogo DJ. Mr. DJ. Leta jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Wapi shangwe na vigelegele ya baba? Wapi shangwe na vigelegele ya Njenga? Twende kazi, Mr. Alado, twende kazi. Tupe sauti kwenye kipaza sauti DJ.
It's just lost hope, because if it's somebody who is still going for re-election, you can be more kind to your constituents or to your voters, because you see, the more you tell them, of course they are not easy. It never gave us the figure, whether it is going to be 1.2 billion or whatever the figure. He just demonstrated by telling us another structure, possibly in Embu, with 11 floors, and saying that it costs about 300 million, without telling us this is the money that I intend to set aside. So we still rely on 1.2 billion, which we suspect is either going to be part of public resources or from a source that we cannot describe, he cannot describe. Because being a businessman, even if your turnover is 1.2 billion, that is not the money that you take home. It is the money that will also go to taxes and other expenses. And I hope he will be able to stipulate how he's going to pay tax on this 1.2 billion and also declare the source of that particular money. So it worries me that the president has become totally arrogant. And it is a script that he showed us from the beginning, that he was going to exceed the constitution, he was going to destroy institutions, he was going to destroy the media or clamp on the media, he was going to destroy the public service and weaponize law enforcers to make sure that you are arrested, and when you are acquitted by court of law, you are rearrested under Terrorist Act, that you are a terrorist. And of course, we don't know what will happen today. We hope they are not going to cause a lot of problems and declare a state of emergency. That will actually precipitate a serious problem to the people of this country. Like today, I know many people will lose businesses. Today, I know many people will not reach, because you see, the junction that I refer to is about 9 kilometers to CBD, Tom Mboya Street. This place could actually be almost 8 kilometers to town. So those people who have been taking their wares to town, they are not going to take them. Those people who are now being told by Ruku to go to work, they will have to walk these 8 kilometers and back 8 kilometers, because there's no matatu that is going to town, unless they have opened now. But when I came here, the matatus were lined up. No vehicle was going to town, and no vehicle was getting out of town.
Now, the headlines this morning read about a big test. The Daily Nation talks about the Saba Saba test. What exactly will happen today. On the front page of the Standard, those mothers who came out yesterday to appeal to the president and the police, do not kill our sons. They were attacked by goons. Yeah? An indication of what we should expect.